Mara ya mwisho kuzungumza na mumewe Moses Kibisu ilikuwa siku ya Alhamisi wiki jana, akitaka kujua hali yake na mtoto wao mwenye umri wa miaka 7, akiwa ni mmoja wa wanajeshi waliopelekwa nchini Somalia. Moses alihudumia kambi ya Nakuru alikoishi na familia yake, habari za kifo chake zikiletwa kwa mkewe hadi mlangoni mwao.
Kufika Nakuru nikaona watu wanaingia kwa mlango, nikajua hapa kwisha, hajapatikana na hatapatikana tena.
Moses alikuwa dereva katika jeshi kwa miaka 7, akiwa ndio wa pekee aliyochukuliwa kutoka kambi ya Nakuru kuelekea kusini mwa nchi ya Somalia. Modesta akiitwa siku ya Jumanne kuhakikisha kuwa mwili uliotambulika kama wa mumewe ulikuwa huo, mzigo alioachiwa ukiwa ni mzito mno kwake.
Nahitaji hata mostly ananiuliza babangu ako wapi. Sasa hiyo swali ndio inanishinda venye nitamjibu.
Anasema amebaki mjane huku serikali ikiwa haijasema lolote kuhusu kufidiwa kwao, akiwa ni mwingi wa machungu.
Kitu ningeomba tu serikali inishughulikie.
Vilevile familia moja kutoka Bungoma eneo la Mlima Elgon nao pia wamefiwa na jamaa yao aliyekuwa tegemeo kuu kwa familia hii. Bernard Kiboi alikuwa mwanajeshi kwa miaka 14.
Hata msichana yake first born ndiye ameandika form 4, anaenda university. Sasa hatujui hiyo maneno nani ndiye atasaidia hapo.
Siku 6 baada ya shambulizi lenyewe, rais bado hajatamka hata neno moja la kufariji familia zilizopoteza watu wao wakijaribu kupigana na ugaidi na kurejesha amani nchini Somalia. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.